Welcome to Luqman TV, Wisdom Beyond Scope. Luqman TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi khalaqa al-insan wa 'allamahu al-bayan wa anzala alayhi al-Quran wa ja'alahu maw'izatan wa shifaa'an wa hudan lidhawil iman. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu alladhi nawwara al-kawna bi'ilmihi wa nurihi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Faya ibadullah, yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala fi muhkami tanzilih ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim, qul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya annama ilahukum ilahu wahid faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal 'amalan salihan wala yushrik biibadati rabbihi ahada. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye kwamba ametuneemesha neema mbalimbali, ametujalia mimi na wewe kuwa katika dini ambayo kwamba ndiyo dini ya uongofu, dini ambayo kwamba amesema inna dina inda Allahi alislam, hakika dini mbele ya Mwenyezi Mungu ni dini ya Uislamu. Basi hii ni neema ambayo kwamba yafaa tunyanyue mikono tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ama pasina kupoteza wakati, tutakuwa wenye kuzungumzia aya ambayo kwamba tumezungumzia mwanzo. Kipengele cha mwisho katika aya inasema faman kana yarju liqaa rabbihi falyamal amalan saliha, yeyote ambayo kwamba yuwatarajia, yeyote ambayo kwamba ana matumaini ya kuwa atakutana na Mola wake, falyamal amalan salihan, basi na afanye matendo ambayo kwamba ni matendo mema. Maanake sote hapa duniani tuna azma, tuna tamaa na tuna hamu ya kuwa kuna siku moja tutakuja kukutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Mwenyezi Mungu kama huyu utakapokutana naye, unakutana naye kwa katika hali ipi? Tumwangalie mshairi mmoja alituambia, faya ayuha alghaflana an maulahu undhur bi ayi amalin talqahu ama alimta almauta yati musri'a walaysa lilinsani illa ma sa'a walaysa lilinsani min ba'di alajal illa alladhi qaddamahu min al'amal. Faya ayuha alghaflanu an maulahu, ewe mwanadamu ambao kwamba umeghafilika na Mola wako. Bimaana sisi sasa hivi wanadamu wengi wameghafilika, wamemsahau Mola wao. Manake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alizungumza katika hadithi ndefu, hadithi akisema sayati zamanu ala ummati yuhibbuna khamsan wa yamsauna al-khamsa, zitakuja zama katika umati wangu watu watakuja kuyapenda mambo matano na watayasahau mambo matano. Katika yale matano ambayo kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema yuhibbuna almakhluqati wa yansawna alkhaliq, watakuja kupenda viumbe, vitu kwamba vimeumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na watamsahau Mwenyezi Mungu ambao kwamba ndiye muumba. Hasa mshairi huyu ni kitu ambacho kwamba alijonda akasema, faya ayuhal ghaflana an maulahu, ambao kwamba umeghafilika na Mola wako, umemsahau Mola wako. Undhur bi ayi amalin talqahu, angalia ni kwa amali ipi ambayo kwamba utakutana na Mola ukiwa nayo. Ni matendo yapi ambayo kwamba unafanya sasa hivi ambayo kwamba atakupeleka mbele ya Allahu Jalla fi ula. Maanake Saidina Umar alikisema hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, hesabieni nafsi zenu, zihesabuni nafsi zenu kabla hamjahesabiwa. Bimaana hapo ukiwa hapa duniani ujue nikikutana na Allahu Jalla fi ula nitakuwa na kitendo amali ipi ambayo kwamba nitakutana naye. Akasema ama alimta almauta yati musri'a, hivi hujui kuwa mauti yanakuja kwa kasi? Mauti hayaleti taarifa. Mauti hata kuja kuambia bwana siku fulani fulani nitakuja nikutembelee, siku fulani fulani nitakuja. Mauti huja wakati wote. Walaysa lilinsani illa ma saa, na hata kuwa na mwanadamu atakachokimiliki baada ya hapo isipokuwa kile ambacho kwamba alikiendea mbio, kile ambacho kwamba alikifanya hapa ulimwenguni. Walaysa lilinsani min ba'di alajal, hata kuwa na mwanadamu atakachokimiliki baada ya kifo illa ma qaddamahu min al-amal, isipokuwa lile ambalo kwamba litanguliza katika amali, katika matendo. Umetanguliza nini?
Ndio maana tukatanguliza aya yetu, faman kana yarju liqaa rabbihi falyamal amalan salihan, yote ambayo kwamba yatarajia kukutana na Mola wake basi afanye matendo mazuri. Na hapa duniani iwapo wewe ni mtenda mema utajijua, iwapo wewe ni mtenda maovu utajijua. Maanake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ashasema katika hadithi, alqayyis man dana nafsahu wa amila lima ba'da almaut. Mtu mwenye akili, alqayyis, mtu mwenye akili, man dana nafsahu, ni yule mwenye kuihesabu nafsi yake. Ukakaa ukasema tokea mwaka huu uanze nimefanya kadha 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 zenye kumridhisha Allahu jalla fi ula, na nimefanya kadha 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 ambazo kwamba hazikuridhisha, ambazo kwamba zilimuudhi Mwenyezi Mungu, nilimuudhi mtu fulani, nilimuudhi nani, nilifanya nini. Kisha baada ya kusha hesabu nafsi yako, wa amila lima baada al-maut, na akaenda akafanya jambo ambalo kwamba litamsaidia baada ya mauti yake. Manake sisi hapa duniani hakuna mtu ambaye kwamba yajua ataondoka duniani lini. Hakuna mtu ambaye kwamba yajua mwisho wake itakuwaje. Sote hapa tuko na tunajitahidi. Hii dunia sehemu ya kukaa, dunia ni sehemu ya kuchuma. Tufanye vizuri, tuchume ili tukifika mbele ya Allahu jalla fi'ala tufike na mambo ambayo kwamba ni mazuri. Kuna mshairi mmoja alituambia, waladatuka ummuka ya ibna adam wannasu hauluka yadhakuna sururan. Alikuzaa wewe mama yako ewe mwanadamu bakian ilhali walia. Waladatka ummuka ya ibna adama bakian, ewe mwanadamu mama yako alikuzaa wakati walia, wakati mtoto huzaliwa yeye hulia. Wannasu haulaka yadhakuna sururan, na watu ambao kwamba wako kando yako pambizoni wanacheka, wana furaha. Kwa nini? Leo kumekuja kidume, leo kumekuja mtoto wa kike, leo kumekuja kiumbe kipya hapa duniani. Pengine mzazi wako amechukua miaka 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 kutafuta mtoto wa kiume, leo hii amepata. Amechukua miaka mingi kutafuta mtoto wa kike, leo hii amepata. Mwingine alichukua muda mrefu hajapata mtoto, leo hii amepata mtoto. Basi watu wana furaha wakati ukizaliwa walia. Anatuambia fa'mal li nafsika, basi fanya kwa ajili ya nafsi yako, fanya matendo kwa ajili ya nafsi yako. Antakuna idha bakau fi yaumi limautika dhahikan wa sururan, ili uwe siku ambayo kwamba watu watakuwa wanalia siku ya kufa kwako, bimaana ushaondoka duniani, watu wanahuzunika, watu wanalia, laiti tungelipata mtu fulani fulani, laiti hata wengine ufikia akasema afadhali mtu fulani angeondoka, huyu akabaki. Hasa ikifika siku kama hiyo, wewe nao uwe wacheka, una furaha. Kwa nini? Ushapewa bishara ya kuwa siku fulani fulani ulifanya amali fulani fulani, basi sehemu yako ni sehemu fulani fulani. Mfano, tumwangalie sahaba mmoja wakati Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Sahaba kama huyu imefika wakati wake wa kufa, masahaba wakakaa dauri, wenye kusoma Qur'ani wanasoma Qur'ani, wenye kutamka shahada wanatamka shahada, wakirudia ili apate wepesi wa kutamka shahada. Maana yake ilikuwa ni kawaida ya masahaba, mtu akaribia kufa humzunguka wenye kusoma Qur'an wakasoma, wenye kutamka shahada pale wakatamka ili apate wepesi wa kutamka shahada. Hasa bwana kama huyu katika harakati ile, kila wanavyozidi kutamka shahada, shahada la ilaha illa Allah, shahada Muhammad rasulullah, kila wanavyozidi wakizidi wakizidi, yeye kuna maneno alikiakariri maneno kama yale. Neno la kwanza akasema lau kana jadidan, laiti ingelikuwa ni mpya. Wakazidi wakazidi wakazidi, lau kana kamilan, laiti ingelikuwa ni kamili, ingelikuwa ni full. Wakizidi wakizidi, anasema lau kana baidan, laiti ingelikuwa ni mbali. Hasa baada ya kuwa bwana huyu ashatamka maneno kama haya, wakamfuata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Mtume akawa ni mwenye kuwaelezea moja baada ya jingine. Akasema lile la kwanza ambalo kwamba alisema lau kana kamilan. Kuna wakati mmoja bwana huyu alikuwa yuatembea, kwenye matembezi yake akampata kuna mtu anshikwa na njaa, karibu yuafa kwa ajili ya njaa, lakini bwana yule sababu alikuwa amebakisha mkate nusu, akampatia yule maskini. Yule alivyokula mkate kama ule akapata nguvu, akawa ni mwenye kutaharak na kuendelea na shughuli zake. Hasa ikifika wakati wa kufa kwa bwana huyu, akaoneshwa ule mkate ambao kwamba ulimpatia yule maskini, sehemu ambayo kwamba utapelekwa ni ile. Akasema lau kana kamilan, natamani ule mkate ungelikuwa ni full, ungelikuwa ni full ingepelekwa sehemu bora kushinda ile.
Katika uhai wa bwana kama huyu, katika uhai wake alikuwa katika matembezi yake, akamkuta mtu amvaa nguo kama ile imechanika chanika kiasi ya kuwa inadhihirisha uchi wake. Bwana huyu akarudi nyumbani akachukua kanzu ambayo kwamba aliona kanzu hii hainifai, hii kwangu imechoka choka, akampelekea bwana kama yule. Alipoivaa kanzu ile ikawa ni yenye kumstiri uchi wake, ikawa ni yenye kumuondoshea aibu ile, akaonyesha ile kanzu sehemu ambayo kwamba itapelekwa ni ile. Akasema lau kana jadidan, natamani kanzu ile ingelikuwa ni mpya, ningepelekwa sehemu bora kushinda ile. Na jambo la tatu, siku moja akiwa kutoka msikitini, mlangoni akakutana na mzee. Mzee yuajivuta, hana nguvu, lakini amejivuta kutoka nyumbani mpaka amfika kwenye mlango wa msikiti. Basi yule alikuwa barubaru na manguvu yake, akambeba mpaka msikitini akamkalisha kwenye swafu. Basi ile distance ndogo akaonyesha itapelekwa sehemu fulani, akasema lau kana baidan, natamani ingelikuwa ni mbali, ningepelekwa sehemu bora zaidi kushinda hiyo. Sasa haya ni mambo ambayo kwamba yanatuhimiza, maadamu tuko katika ardhi hii, tuko kwenye mgongo wa ardhi, Mwenyezi Mungu ametujalia sisi bado tuko hai, tufanye matendo. Tufanye matendo ambayo kwamba yatakuwa yenye kumridhisha Allahu Jalla fi ula. Maana asema wanasema wenye kusema la tahqiranna saghira, usidharau kitu kidogo, usifanye kitu kidogo, kitu ukiona bwana hiki ni kidogo bwana, hiki nakitoa, lakini basi dala tu, naona haya kutoa dala, naona haya kufanya nini. Usidharau, uifanye. Ikifika siku ile, waman ya'mal mithqala dharratin khairan yara, mtu ambaye kwamba atafanya mfano wa dharra, tembe ndogo, jambo la kheri ukafanya, basi siku ya kiyama utaoneshwa, na vile vile katika shari utaoneshwa. Basi tufanye mambo kama haya maadamu bado tuko hai na sote tunatarajia kukutana na Allahu Jalla fi ula, tuwe ni wenye kupatiliza mambo kama haya. Mwisho kabisa, tukiangalia mshairi anatuambia nini kuhusiana na uhai wetu, kuhusiana na amali zetu ambazo kama zitafanya tukutane na Allahu Jalla fi ula. Asema usikum ya ma'shara al-ikhwani alaykum bi ta'ati dayani iyyakum an tuhmilu awqatakum fatandamu yawman ala ma fatakum, na wahusieni enyi kongamano la ndugu zangu, alaykum bi ta'ati dayani, jilazimisheni kwa kumtii Allahu Jalla fi ula. Bimaana tujilazimishe kwa mambo yapi? Tufanye mambo ambayo kwamba ni mazuri, mambo ambayo kwamba atakuwa ni yenye kutufanya tukutane na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atutie kwenye pepo yake. Iyyakum an tuhmilu awqatakum, na watahadharisheni na kupoteza wakati wenu. Maadamu bado tuko hai, bado tuna nguvu zetu, bado tuna mali, bado tuna nini, iyyakum an tuhmilu awqatakum, na watahadharisheni kutokamana na kupoteza wakati wenu. Maana wakati huu tuutumie katika kufanya amali ambazo kwamba zitafanya tukutane na Allahu Jalla fi ula. Fatandamu yawman ala ma fatakum, sababu utakapopuuza wakati kama huu utakuja kujutia siku kwa lile ambalo kwamba lilikupita. Utakuja sema nilikuwa na wakati, nilikuwa na muda, lakini ukapita hivyo hivyo, sikuweza kufanya jambo lenye kumridhisha Mwenyezi Mungu, sikupata kufanya mambo mema, saa hizi najutia, saa hizi napelekwa mahala fulani. Ndio hapa tukirudi katika aya yetu, faman kana yarju liqaa rabbihi falyamal amalan salihan. Maadamu bado tuko hapa duniani, bado tuna uhai, tuwe ni wenye kudumu katika mambo ambayo kwamba ni mambo mema. Na kufikia hapa, wassalamu alaikum wal afwa minkum.